Fitness.
Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa. Ninyi mashahidi, mpinzani wangu wa kwanza amenikimbia. Nimetaka kuonyesha kwamba mimi nimefanya mazoezi, nilijiandaa kivyovyo.
Kivyovyote. Vizuri.
Na Mungu kajalia tena nimepata opponent mwingine, nimepata matokeo. Namshukuru Mungu sana.
Lakini amekuja kwenye ringi, alikuwa hajafanya mazoezi baada ya kusikia malalamiko kwamba umekimbiwa. Yeye ni bondia, akajitoa kama bondia bana kuja kufight na wewe. Hakuwa na mazoezi anavyodai.
Yaani huu wenyewe kadandia gari kwa mbele.
Na ndio maana umeshinda.
Ndio maana nimeshinda. Yaani chai yenyewe kwa itakiwi hiyo ya kwake.
Kwa hiyo ulienda kupasha tu, hujaenda kufight.
Yaani mimi nienda kufanya mazoezi kwamba nilishajivua hadi nguo zenyewe za kupigania, kocha akaniambia ushafanya mazoezi, tena ukapigane tena. Nikavaa tena, nimekuja kupigana.
Kwa hiyo hasira zote umezimaliza
Hapa kidogo moyo wangu umelizika hapa.
kidogo.
Yaani kwanza ndugu, nilikuja na ndugu zangu, na ndugu zangu wenyewe wamenipa hasira sana.
Sio sana.
Yaani nimefanya hivi kutokana na ndugu zangu kwamba nimewalizisha ndugu zangu yani. Nimeonyesha kwamba mimi nimefanya mazoezi yani, sija kuchekesha yani.
Ule muda ambao umekimbiwa, tulifanya mahojiano na wewe na ukasema kwamba mabondia wana tabia ya kukukimbia.
Kunikimbia kimbia.
Wanakukimbia kimbia. Kirungi tumebahatika kuzungumza naye na akasema wewe ulidai kwamba Kirungi alishawahi kukukimbia. Sasa lakini Kirungi kakanusha. Akasema kwamba alipangiwa pambano na wewe lakini alikuja kukuangalia kwamba alikuwa ni mgeni katika mapambano. Kwa hiyo akakataa kupigana na wewe kwa sababu ni mgeni, hawezi kupigana na watoto wachanga.
Nishapata rekodi. Nimepata rekodi.
Rekodi ipi?
Nimeshapata rekodi.
Rekodi ipi hiyo?
Hii hapa nimeshinda KO na bado na rekodi zangu za nyuma na mechi mbili.
Mechi mbili zipi?
Moja nimedraw, nyingine ndio hii ya juzi nilopoteza kwa pointi. Kwa hiyo na hii mechi iliongezeka ni faida moja hapo kwamba ni mwenyewe kama kweli yeye bondia yani. Tusaini mechi mimi naye tucheze.
Kirungi kakataa akasema pigana mapambano matano afu shinda yote.
Maajabu anaonyesha. Maajabu anaonyesha.
Haya maneno ya Kirungi, maneno ya Kirungi hayo. Anasema pigana kwanza, pigana mapambano matano na yote ushinde ndio atapigana na wewe.
Hayo maneno. Wewe mwambie saini promoter toe hela tuingie juu pale tupigane.
Anasema umeshinda pambano moja, leo ndio utakuwa la pili. Uongo kweli?
Kweli.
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 Kwa hiyo Kirungi anasema mapambano karibia 18.
Yeye mimi nimemkuta kwenye ngumi. Yeye ni kusema kweli mimi nimemkuta kwenye ngumi.
Hilo namtaka.
Ila namtaka muda wote saa yote.
Sasa Kirungi anasema pambana mapambano matano, ukishinda yote matano, yuko tayari kupigana wewe muda wowote saa yoyote.
Atanipa muda mrefu. Mimi nawaigi sana kugaili, naweza nikagaili. Kwa hiyo nataka yani hata kipindi hichi yani hata tarehe 1 mwezi wa 9 yenyewe kuna mechi.
Anasema atakuua.
Kuniua mimi hawezi, hataki ndombolo hizo, si tupigane.
Nafanya mazoezi muda wote, yani muda wote nakuwa nafanya mazoezi. Hata kitokea mechi kesho nakuwa nacheza.
Lakini ungekuwa umefanya mazoezi, Chikoyo ulikuwa unampa
Asingemaliza. Challenge kubwa sana, asingemaliza kwa.
Asingemaliza yeye. Kwa hiyo ungekuwa umepiga mazoezi asingemaliza.
Yes, asingemaliza.
Okay, shukrani sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.